Patrick, lakini Dr. John sana mshahara mkubwa kabisa kuliko hata sisi. Hebu fikiria, anapokea 1,600,000. Sisi wengine 500,000 tu, lakini hata aliziki. Jamani. Na daktari bingwa kabisa, tena daktari bingwa wa masuala ya wanawake. Jamani, aibu gani hii? Hebu bwana kavulishwa koti lake, kapigwa mngwala hapo, kadondoka chini. Yaani kazalilishwa jamani. Aibu gani hii kaileta kwenye hospitali yetu, kwenye hichi kituo chetu jamani. Hakika mwanadamu lazima ujifunze kulizika. Hebu ona sasa, kweli, yaani 1,600,000 anaona ndogo. Hasa bwana aliyoyapata sasa. Ni aibu tupu jamani. Aibu gani hii? Hakika ni aibu ya mwaka.
Wacha nikwambie Esther. Unajua Esther, ya maisha huwa inahitaji mtu uridhike na kile unachokipata. Usitamani haki ambayo sio ya kwako. Unajua Dr. John ni mtu mwenye tamaa sana. Lakini mbali na hayo, amehusishwa na utoaji wa mimba nyingi sana hapa kituoni. Hivi unajua hata kule alikohamishwa Kimara ilikuwa na kesi hizo hizo za kutoa mimba za wanafunzi. Yaani ni mtu ambaye tamaa imemjaa kupita kiasi. Amejawa na tamaa kupita kiasi sijui kuona. Na aombe Mungu hii kesi isifike kwa mkurugenzi. Ikifika kwa mkurugenzi, basi atakuwa ameisha, atafukuzwa kazi kabisa, kwa sababu litakuwa ni kosa lake la tatu sasa. Na hawezi akahamishwa kwa sababu kafanya makosa mara tatu mfululizo, tena ndani ya miezi 4 tu umefanya makosa matatu kweli? Yaani watu wana tamaa sana kupita kiasi Esther. Ndio nakwambiaga kila siku turidhike tu na maisha yetu na hali zetu tulizo nazo zinatutosha sana.
Kwa hiyo una mpango gani sasa kwenda kituo cha polisi? Una mpango gani? Nenda basi ukajaribu kuongea na maaskari, ukajaribu kuongea na dokta mwenzio, kumbe kule ni mwenzio. Alafu we ni mpole, kila mtu anajua hilo, watakusikiliza. Kajaribu hata mara moja jamani, ujaribu kumsaidia. Nakuomba sana mchumbangu, fanya hivyo jamani, fanya hivyo, kaongee naye na ukaongee na maaskari, ujue unafanya nini, ujue unamsaidiaje. Hakika ametutia aibu kubwa sana, lakini hilo usiangalie, angalia kwanza unamsaidiaje. Huyu ni daktari mwenzio, kumbuka.
Sawa Esther, wacha nivue white coat niende nikaongee nao. Nione namna ya kumsaidia kabla mkurugenzi hajajua haya. Unajua haya akifika halmashauri anaweza akafukuzishwa kazi kabisa. Ngoja nikatafuta namna ya kumsaidia.
Jamani, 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 jamani. Huyu si Diana wa Katunzi huyu? Nimekutana ubuyu. Ubuyu wa Zanzibar. Tena bado wa moto. Mpya. Wacha nikamwambia Katunzi jamani, Diana yuko na mwanaume mwingine. Yuko na dogo moja sharobalo hivi, angalia. Wanakunywa, wanaongea na wamesogeleana. Katunzi atakuwa juu ya yote. Wacha nikamsanue Katunzi. Nikamsanue Katunzi. Sasa hivi aje aone uchafu wa mke wake. Aone uchafu wa Diana wake aliokuwa anamsifia kwamba Diana si mara vitu gani, sio ana pesa, anampenda nini. Ngoja nikamsanue.
Unajua nyakati ngumu kwenye maisha huwa zinakuja tu. Hivi unajua kati ya siku ambazo nilipitia wakati mgumu na hiyo siku pia nimepitia wakati mgumu. Huwa sio kawaida yangu mimi kuja club. Sio kawaida yangu kujichanganya maeneo kama haya. Sio mtu wa maeneo haya mimi. Lakini ni vile ambavyo kichwa kilijam baada ya kuwa yule mzee ambaye ndo namtegemea ndo bosi wangu pale ofisini akaniambia hilo swala la kwamba nahitaji nimuoe binti yake, lakini mimi sijafikiria kuoa, na kama unavyojua ndo kwanza nimeanza kazi na wiki 3 tu, sijajipanga kwa lolote lile. Lakini hata binti mwenyewe mimi sijampenda, nimeshindwa hadi nifanye nini. Kumkatalia yule mzee siwezi, na nikisema kwamba nianze kumkwepa, tuko pamoja muda wote, nitamkwepa hadi lini? Yaani niko nje ya panda, ndio maana hata nimekuja hapa. Kweli sio kawaida yangu kuja hapa mara kwa mara, ndio mara yangu ya kwanza hii.
Pole sana Azam, pole Azam. Mimi pia huwa nakuja hapa nikiwa na matatizo yangu. Unajua mimi nilijichanganya. Nilipata mwanaume hakuwa mwaminifu, wala hakuwa mtu mzuri kwangu. Hakuwa na upendo wa dhati kwangu, alilenga hela zangu tu. Alikuwa anaitwa Katunzi. Mwanaume nilimwamini sana na nilimpenda.
Nilimpa kila kitu anachostahili kupewa, lakini alichonifanyia, akafungua akaunti nyingine, akaanza kuiba pesa za kampuni, pesa za familia. Hakuona imetosha, akaanza kutoka nje ya ndoa. Kafanya hivyo, akaona haijatosha, akaanza kutembea na wafanyakazi wangu mimi. Hakika mimi na matatizo makubwa sana, na ndio maana kichwa changu kinawaka moto, ubongo wangu umevurugwa. Mpaka sasa mwanasheria wangu amekamilisha masuala ya talaka, japo ndoa yenyewe hata haikueleweka, ilikuwa ni process za uchumba. Nilishangaa tu mchumba wangu akalazimisha tukamilishe ndoa, tena ndoa yenyewe bubu. Kwa hiyo hapa nipo kwenye process nimpe talaka, maana hata hakunipenda. Alicholenga ni pesa zangu. Yupo tayari hata kuniua kwa sababu ya mali zangu. Na kila mtu alinichukia baada ya kuwa na mimi na yule mwanaume. Hata mzazi wangu mpaka nakufa hakumpenda kabisa Katunzi. Kumbe alikuwa ameshamuona. Najuta kuwa na yule mwanaume. Ah, Azam, samahani sana, nimejikuta tu nakwambia mambo yangu ya familia. Hata sijui ni kwa nini. Naomba unisamehe sana Azam. Nisamehe.
Bila samahani. Unajua ni kawaida tu katika maisha mnapokutana. Ndio maana nilitoka nyumbani kuja kupunguza stress. Na umetoka nyumbani kuja kupunguza stress pia. Kwa hiyo tukiziongea stress zetu kila mmoja wetu, ndio hivyo zinaenda zinaisha. Unajua kitu kishakiongea kikitoka moyoni, basi akili inakuwa nyepesi, kifua pia kinakuwa chepesi. Kwa hiyo hapo na kumefunguka, wala usijali.
Ah, Azam, samahani tena lakini sasa kwa kuwa na wasiwasi na yule mzee kule kazini, unaonaje nikakutafutia kazi kwenye kampuni yangu? Naomba unisamehe lakini kama nitakukwaza, ni mawazo yangu tu hayo Azam.
Katunzi, yani nimekuletea taarifa za mke wako kabisa kwamba yuko sehemu na mwanaume mwingine wanaongea tena kwa ukaribu, hata ushtuke kwa chochote. Ndio kwanza utakuwa mnyonge kiasi hiki. Kulikoni? Shida nini ndugu yangu? Ndugu yangu, basi tu pengine haujui, nashindwa kumwelezea kila mtu. Kwa sasa niko kwenye matatizo makubwa sana. Huwezi amini, kwa sasa Diana ananichukulia mimi ni mwanaume suruali tu. Na kweli kama unavyojua pale sikwenda hata na senti yangu 100. Nilihatarisha hata mziki wangu pia kwa sababu ya Diana. Unajua mimi nilivyoanza kuishi na Diana nikaachana na mambo ya mziki kabisa hata kidogo. Nikakata mawasiliano yote na mapromoters. Lakini leo najuta. Diana yuko kwenye harakati za kunipa talaka. Diana hataki hata nilale naye kitanda kimoja. Diana hataki hata niingie kwenye nyumba anayoishi. Diana ameamua kuniwekea chumba cha pembeni, jikoni au store, nichague wapi nitalala. Kwa sasa kwa kweli naweza nikasema siko na Diana. Ndio hivyo. Waswahili walisema usiache mbachao kwa msala upitao. Mimi naweza nikasema kwamba kwa sasa sina mwelekeo wowote ule ndugu yangu. Unavyoniona hapa tangia asubuhi sijala chochote. Ninakula mawazo, nikinywa na maji, basi tumbo langu linatulia. Kuna wakati tumbo langu halihitaji hata chakula. Kulingana na hatua nilionayo kwa sasa, nimejaribu kila mbinu, kila mbinu nimejaribu ya kurudiana na Diana, walau nimshawishi, lakini kila kitu kimeshindikana. Ndugu yangu Scott, basi tu kwa kuwa ni wanadamu tumeficha mengi, lakini mimi najuta sasa. Dunia imenigeukia. Mtu hawezi akaamini kwamba sina hata senti mfukoni hapa nilipo.
Ah, mwili wote unaniuma, jointi zinauma, sijui ni nini, yaani sipo sawa kabisa. Ah, Si kwa sababu nimekaa jela wiki nzima, mbu zimening'ata, kunguni, yaani hapa najisikia vibaya sana. Sijui niende hospitali nikapime, nijue nasumbuliwa na nini, lakini sipo sawa. Sipo sawa kabisa jamani, naumwa. Naumwa sana. Niende hospitali nikapime, nijue nasumbuliwa na nini. Hakika na maumivu makali sana mimi. Unajua mwanangu, hili jambo nilikuwa nimekuambia toka zamani sana. Lakini haukutaka kunielewa. Haukutaka kunisikiliza mwanangu. Sio kwamba nakulaumu, hapana. Lakini mwanangu, mnapokuwa kwenye process za uchumba, hiyo ni hatua inatakiwa mheshimiane sana, haitaki hata msogeleane. Lakini nyie mliona haitoshi. Mkaona kabisa kama unavyoniambia, umetembea naye zaidi ya mara mbili. Kweli mwanangu, hicho ndo nini sasa? Sasa leo mnaenda kupima, huku tayari mmeshaonjana. Haya, mfano sasa mwenzako kamkuta ameathirika, itakuwaje sasa? Tayari mmeshatembea wote mwanangu. Haya, subiri tuone. Lakini mama, mbona nilaumu hivyo? Ina maana mimi kukuambia ati hivyo mama, utafikiri nimekuambia mchumba wangu mimi ameathirika? Nawe mama bana, unaboa bana. Unaanza kuongea maneno makali namna hiyo kwa mchumba wangu mimi. Basi binti yangu, nisamehe kama nimekukwaza, hata mimi nilikuwa naongea tu. Mimi kama mamako, unataka nisiongee chochote binti yangu? Mimi nilikuwa naongea tu binti yangu. Nisamehe basi. Sawa mama, yaishe. Kumbuka tuko hapa kwenye eneo la hospitali. Tusije tukawakwaza watu bure. Sawa mama.
Ukisikia changamoto ndo hii, waenda pima HIV, wakati huo uko na mama mkwe kwa pembeni, na yeye ako anakusubiria aweze pata majibu yako, lakini uko na watu wa kanisa na wao wasubiri wapate majibu yenu. Ni kweli siwezi sema kwamba wako sawa, lakini hii mifumo yao sio mizuri, mimi sijaipenda. Hebu fikiria jambo la afya, wanajua kanisa lote, wanajua wachungaji na familia zao, wanajua watu wote waimba kwaya na watu wengine, lakini hii mifumo sio mizuri sana. Masuala ya afya yafaa iwe secret baina ya wanandoa, wao wajue wao kwa wao, lakini sio mjue public. Ndio maana watu huwa tunaogopa sana kwenda kupima. Wacha niende, si wako hospitali gani?
Pole sana mdogo wangu. Mimi na wewe wote ni wanawake. Na wote tuna hisia pia. Kuna wakati tunapenda. Lakini lazima tuangalie uliyempenda ni nani, ana nini. Na inabidi mtu unapopenda uwe makini sana. Unajua sisi tunapokosea ni kutaka maisha mazuri. Sasa kama kila mtu atakuwa na maisha mazuri, nani atakuwa na maisha magumu? Kama wote tutakuwa tuna furaha, nani atakuwa na huzuni? Kumbuka hivyo vitu vyote tumeumbiwa sisi wanadamu. Hakika lazima tujifunze kuridhika. Lazima unapokuwa mwanadamu, ridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukadiria. Ukitaka kwa pupa, matokeo yake inakuwa hivyo. Hebu ona sasa. Bado mtoto mbichi kabisa wewe, mtoto mdogo, mtoto mwenye beautiful. Ona sasa uzuri wako uko wapi? Kweli kabisa dada, laiti kama ningesikiliza ushauri wako, leo mimi ningekuwa salama. Lakini kwa pupa ya maisha, kutaka mwanaume mzuri hata sijampata. Nilichoenda kupata ni wadudu. Nimeongeza vitu kwenye damu yangu. Nilikuwa mimi na damu yangu safi. Lakini ona sasa dada, naishi na wadudu wa virusi vya ukimwi. Dada naumia sana. Kwa nini sikukusikiliza lakini? Ona sasa nilitamani pesa, maisha mazuri. Nilichokipata ni zaidi hata ya hivyo.
Bora hata ningekosa hivyo vitu nilivyovitamani, lakini sasa nimeenda kuibua matatizo makubwa. Dada, najuta, najuta sana, naumia na nitazidi kuumia, najua zaidi ya hapa. Hakika mimi nimepata hasara.
Kamanda, Bwana OCS, mimi ni mtumishi mwenzako, lakini kweli nimekosea. Nilikosea sana ndugu yangu, nikajikuta naingia kwenye tamaa zisizofaa. Naomba nisamehe sana, na kwamba haya mambo yasifike halmashauri. Yakifika kwa mkurugenzi, kwa kweli nitaachishwa kazi. Nina familia, nina mke na watoto wanasoma pia, lakini mheshimiwa, na wazazi wangu ni wazee sana. Ndugu zangu na jamaa wananitegemea huko kijijini, na mimi ndio nguzo yao. Naomba na kulilia hali mpaka hapa nimeshadhalilika vya kutosha, nimeshajifunza vya kutosha, nimegundua kumbe tamaa ya pesa sio kitu. Naomba nisamehe sana, naomba tuyazungumze yaishie tu hapa.
Ungelijua hilo kwamba una ndugu na jamaa wanaokutegemea, usingefanya haya yote. Lakini kumbuka, unapoajiriwa na serikali kuna kiapo ambacho unabidi ule kwamba utakuwa mwaminifu kulitumikia taifa lako, lakini utakuwa mwaminifu kwa watu unaowaongoza walio chini yako. Unategemea kwamba huyu uliyekuwa unamkandamiza yeye hana ndugu, uliyetaka afungwe au alipishwe faini yeye hana wazazi? Tena angalia sasa, bora wewe una familia, una mke na watoto. Uliyekuwa unataka kumkandamiza yeye hana hata mtoto, afu bado ni yatima. Haya, tungemfunga jela, watoto angewapata wapi? Ni yatima, angeliwazwa na nani? Angalia, ni mtoto anayetoka familia maskini kuliko wewe. Alishindwa hata kusomeshwa na wazazi wake. Wewe wazazi wako wana nguvu, walikusomesha, walikulinda vizuri, umepata ajira. Haya, niambie, yupi tumuokoe, wewe au yeye?
Nisaidie. Ni kweli kabisa, nilikuwa nimekosea, nimekosea sana mheshimiwa. Naomba basi huruma yako tu. Ni kweli kabisa yeye ana maisha magumu kuliko mimi.
Yaani huwezi ukakaa ukafikiria hata siku moja. Wewe mshahara wako ni mkubwa kuliko hata mimi. Mimi unavyoniona na cheo changu kikubwa hapa, sifikishi hata milioni 1, na na miaka 20 kazini. Hata milioni 1 kwa mwezi sifikishi na ulipo na serikali. Lakini wewe unalipwa 1,600,000. Bado unapata bonus ya marupurupu mbalimbali unavyoenda kwenye semina. Mimi sijawahi kulipwa semina hata moja. Na wewe wakati mwingine unaandamana kugomea mshahara wako ni mdogo, ongezwe mshahara. Mimi sheria yangu ya kazi hainiruhusu hata kuandamana, hainiruhusu hata kulalamika pale mshahara wangu unapochelewa au kupunguzwa, lakini bado utosheki. Mimi nataka wewe uwe mfano. Sikubali kabisa kwamba nikuache. Sitaki yaishie hapa. Yakiishia hapa yataanzia kwingine tena. Nitakusamea leo, kesho utaibua mengine tena. Kama ni ubaya, ubaya tu. Hata ukinichukia, sioni hatari.
Unakuta unapambana huku na kule kaka, unapambana tena vya kutosha ili walau familia yako ipate unafuu fulani wa maisha, lakini unakuta na watu wanaanza kukukatisha tamaa, wanaanza kukupiga majungu, wanaanza kukushambulia ili usifike popote. Wakati huo ukiangalia, umetoka familia maskini, familia ambayo haina msaada kabisa, hauna ndugu mwenye kipato wala ndugu wa kukusaidia. Yaani wewe ndio unapambana labda ufikie hatua fulani, unakutana vikwazo kama hivyo. Watu hao wanaanza kukushambulia bila kujua hali ya nyumbani kwenu ikoje. Yaani hao wanaonipiga vita, najiuliza sana, laiti wangefika wakayaona maisha ya kijijini kwetu, wangenionea huruma sana kaka. Tunaishi maisha magumu sana, angalau kwa sasa.
Shomile, sio wewe tu. Ndio maana naamua kuunga mkono jitihada unazozifanya. Ndio maana niko nawe bega kwa bega. Usinione hivi Nshomile, mimi nimepata maisha haya. Nimetoka familia ambayo Kweli babangu alikuwa na kipato, tena kipato kizuri sana, lakini babangu hakuijali familia yake, hakunijali mimi wala mama yangu. Babangu alikuwa ni mtu wa starehe, mtu wa kunywa pombe, na alikuwa ni mtu wa kuoa kila wakati. Alikuwa kila akiona msichana mzuri anakuwa naye. Kwa hiyo hakuijali kabisa familia yetu. Mamangu ndo alihangaika akanisomesha mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo najua kile unachopitia, ndio maana nakuunga mkono. Usikate tamaa kaka, jitume tu utapata.
Kaka Kazora, sina cha kusema kwa kweli. Umekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Sikutarajia kama ungeweza kunipa maneno yenye faraja kiasi hiki. Kazora, naweza nikasema kwamba wewe ni miongoni mwa watu wachache sana wenye kipato. Matajiri wengi wao waangalii watu wa chini. Matajiri wengi wao wakumbuki walikotoka. Lakini wewe ni mtu tofauti kabisa kaka. Angalia unavyoniunga mkono. Angalia unavyoheshimu maamuzi yangu. Angalia unavyonijali. Laiti kama waajiri wote duniani wangekuwa kama wewe, wafanya kazi tungekuwa tuna maisha mazuri sana. Hakika Kazora, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na kusaidia upate mali nyingi zaidi ya hizo ulizo nazo. Unaishi vizuri sana na watu, hasa mimi na watu wengine.
Baba, kama unavyojua, mamangu ana maisha ya kibabe tu. Yaani mimi namwambia nipo serious, analetea ubabe ubabe wake tu. Yaani mama sijui yukoje, hajui hata kunibembeleza kweli baba. Yaani mimi namwambia kitu serious, yeye anachukulia mchezo mchezo tu. Mi baba nimeona nije kwako, maana ndio unanielewa baba. Baba, unajua ulivyokuwa unaniambia kuhusu yule kijana, mimi nilikuwa sijamuona. Na ndio maana baba mwanzo nilizingua. Lakini baba, nilivyomuona, nimempenda baba. Nimempenda sana ule kijana. Baba, nakuomba utumie hata madaraka yako. Wewe ni mkurugenzi wa ile ofisi baba. Tumia madaraka yako niweze kumpata. Baba, mi nataka anioe. Natamani sana babangu anioe. Fanya kitu baba kwa ajili yangu. Nampenda Azam. Baba, nampenda sana Azam.
Achana na mambo ya mama yako. Unajua mama yako hata nilivyomwambia kwamba nahitaji tuwaunganishe na yule kijana, mama yako alinipinga sana. Alisema eti mapenzi huwa hayachaguliwi na mtu, lakini sio kweli. Mimi nilimwambia, mbona sisi wakati tukiwa wadogo tunakuwa tulikuwa tukielekezwa na baba zetu kwamba tukaoe mji fulani. Tulikuwa tukiletewa wanawake na tunawaoa na tunaishi nao tunazeeshana. Kwa nini siwe kwako? Tena na kijana mwenyewe umempenda, umemuona, umemfahamu. Mwanangu Chiku, nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba unapata kile unachokipenda. Na mimi moyo wangu uko kwa huyo kijana. Natamani akuoe. Ni kijana mstaarabu sana, tena mchapakazi. Usijali binti yangu.
Mambo ndo haya sasa baba. Yaani baba, kama utanihakikishia jambo langu litaenda vizuri, baba, nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyia kwenye maisha yako baba. Jembe langu, nakupenda sana. Hakika baba, natamani kuone muda wote. Babangu nakupenda sana. Wewe ni msaada mkubwa sana kwangu. Wewe ndio rafiki yangu baba. Nakutegemea, wewe ni furaha yangu. Ndio bosi, ndio. Wewe huyo. Hivi nikuulize swali, ulikuja hapa kufanya kazi au kufanya mapenzi, kukumbatiana na kubusiana hapa? Nakuuliza wewe. Ulikuja kufanya mapenzi hapa? Kufanya kazi bosi, kufanya kazi. Kwani bosi nimefanyaje sasa? Pumbavu ili lione. Jitu lenyewe halina hata mwelekeo. Ulikuja hapa huna hata nguo moja hata ya kubadilisha. Lakini sasa umepata visenti.
Hivyo vichenchi ulivyovipata hivyo vinaweza kukupa kiburi na uche usimangala wako. Nakuwa namuona tu anakuja hapa mara kwa mara, hagizi soda wala bia wala chakula, lakini akifika hapa ni kukumbatiana tu, utafikiri ulikuja kwa hiyo kazi. Nishakwambia hivi, mtu akukushika anavyotaka ni mtu anayenunua bia, anayenunua kinywaji chochote au chakula chochote kile, yaani mtu anayechangia hapa, huyo ndo ana ruksa ya kukushika anapotaka yeye, ya kukushika popote pale na kukupapasa popote pale, hata akisema kubusu, hata akisema kukumbatie, anaruhusiwa. Lakini ucha usimangala wako sasa, sijai kumuona hata siku moja, hata akiagiza hata soda ya 500 sijai kuona. Pumbavu, mjinga mkubwa wewe, naomba ujirekebishe. Lakini bosi, mbona hakuna hata kitu nilichokosea mimi? Muda wa wateja nahudumia kama inavyotakiwa. Hakuna mteja hata mmoja anacheleweshewa huduma. Hakuna mteja hata mmoja nishawahi kuacha kumhudumia bosi. Haki yangu naitendea kazi. Yule unavyomuona yule Cheusi Mangala unayemuita ni mchumba wangu, ni mtu wangu bosi, ni rafiki yangu, na huwa anakuja hapa wakati napokuwa sina kazi. Bosi, kumbuka mimi ni mtu mzima, ni haki yangu mimi kuwa na mtu bosi. Halafu yule ni mchumba wangu, kumbuka mimi siwezi kufanya hapa kazi miaka yote. Lazima itafikia hatua bosi nitaolewa, nakuomba basi umruhusu angalau au anakuja tunaongea naye bosi. Kumbuka anatoka hapa muda umeenda sana usiku na asubuhi, sina muda wa kuonana naye. Nakuomba bosi. Sitaki ujinga kama huo, pumbavu. Hebu nipishe ukahudumia kwa wateja, mjinga mmoja wewe.
Kwa hiyo bosi, unataka kuniambia kwamba huyu mama mkwe wako na hao wazee wa kanisa wote wanataka wapate majibu yenu? Yaani mnapima nyie majibu, wanaanza wanachukua wao, wao ndio wanaanza kuangalia kwanza. Bosi, mbona kazi? Yaani wote hao kwa kama mna ukimwi au umeathirika, kila mtu ajue. Si wataenda kukutangaza huko kanisani sasa na huko mtaani, si watakutangaza sana bosi. Bosi, mbona sheria ngumu sana hizi? I say.
Ndo asili yetu inavyokuaga. Hatuwezi kimbia, hatuwezi badilisha chochote. Wacha wayapate majibu, lakini muhimu sisi tunapendana. Vyovyote itakavyokuwa, hatuwezi tengana kwa lolote. Wao watabaki na maneno yao, sisi tutabaki na mapenzi yetu. Hata mimi naona ni sheria ngumu sana, lakini vile nafanya kwa sababu ya mchumba wangu. Nahitaji kumwona akiwa na furaha, na yeye ndo aliniambia kwamba mama yake mzazi anahitaji sana tufunge ndoa, na ili tufunge ndoa lazima tukuje kwa church, lazima tukuje kwa hostel, lazima tufanye HIV test. So we have to follow the chain what says. Hatuna namna.
Sawa bosi, wacha tusubirie. Lakini inaonekana mna mapenzi ya dhati sana na mwenzako Jessica. Mnapendana sana kwa kweli. Umeniambia maneno ambayo umenikumbusha, na mimi nitakwambia kitu. Na mimi na jambo langu kabla mwaka huu haujaisha. Na jambo langu bosi, nitakwambia tu, sijali.
Unajua wewe unakuwa unajifanya kama uko na sisi, lakini uko tofauti na sisi. Maana nakuona unamsapoti sana huyo kijana, unajifanya unamuelewa sana harakati zake. Mara uanze kusema kwamba kale ka kijana kanajituma. Anajituma nini huyo Nshomile? Kama sio kupata hela za dezo dezo tu, kupata hela za wiziwizi tu. Wala mimi usio unaniambia mambo ya ajabu ajabu unapokuwa na mimi. Tuongee mambo yetu, sio kwanza kumsifia sifia mtu ambaye hayuko hapa. Si umenielewa?
Mimi nimekuelewa, lakini Juma, wacha nikwambie, miongoni mwa mateso ambayo mtu huwezi kuyakwepa ni kwamba unapoamua kubeba matatizo ya mtu, unapoamua kubeba maisha ya mtu. Sasa wewe kinachokutesa hapo, umeyabeba maisha ya Nshomile, umeyabeba mafanikio ya Nshomile. Kwa hiyo unapoyawaza kwenye kichwa chako yanakusumbua sana, yanakushughulisha sana. Itafikia hatua utakuwa unashindwa kufanya mambo yako, na mwaza Nshomile tu. Ye Nshomile wakati huo anapiga hatua, anaenda. Unashangaa alikuwa na gari moja mara gari ya pili, alikuwa na nyumba moja mara nyumba ya pili, alikuwa mfanyakazi mara anapata kampuni yake. Mimi nadhani Juma, wewe cha kufanya saizi
Fikiria utapataje pesa. Tufikirie tutapataje pesa kwa Baba Kazola. Hilo ndo la muhimu. Tuachane na Nshomile. Tuanze kumfikiria huyu mzee. Huyu mzee ana hela zetu kabisa. Achana na huyo kijana.
Eti kanajifanya nako kananishauri sasa. Unanishauri mtu mwenyewe una mbele wala nyuma. Ndio yale yale tu. Una jinsi ulivyo. Eti achana na maisha huyo kijana. Ana maisha gani huyo? Ana maisha gani? Maisha ya kutengenezewa na Kazola? Maisha ya kutengenezewa na Sofia? Mfungwa geti tu. Mtu kutoka kijijini. Tena muhaya mmoja mshamba tu. Hebu tuendelee na mambo yetu, achana kunitajia jina la Nshomile hapa mimi. Tuendelee na mambo yetu nasema.
Sawa, haina shida. Iko hivi. Baada ya kuachana na mada ya Nshomile, nimeonana na ule bosi. Amesema kila kitu kiko sawa, lakini anadai kwamba hayuko tayari kutoa milioni 55. Amepata eneo jingine la milioni 25 pale jirani. Anasema atatupa milioni 40 kwa sababu amelipenda lile eneo. Ila kama tukikataa, haongezi hata senti moja. Nadhani sasa tuanze kuongea na Baba Kazola. Tuone tunafanyaje ili hiyo hati tuipeleke. Mimi nahitaji nipate pesa zangu pale. Hakikisha unamshawishi vya kutosha. Tunapata hiyo hati, inakuwa kwenye mikono yetu. Asiwe nao yeye. Si umenielewa?
Mbona mnaongea peke yenu sasa? Ina maana mnajadili nini? Na mimi hadi mniambie nikae pembeni kwanza. Ni nini hiki? Mbona siwaelewi? Kibwana na Juma, siwaelewi mjue.